The playlist.
E bana SHETTA, nakuaje mzazi?
Ya Baba Kaila.
Kizazi sana eh?
I'm in the building bwana.
Yeah, sasa hivi kama kawa mwanangu.
Inakuwaje? Kama dawa, sio?
Yes, barida sana. Sasa hivi ameongezeka wa pili. Nani vile?
Kamra.
Kamra.
Yeah, kuna Kaila na Kamra sasa hivi.
Kaila na Kamla, yes.
Anaweza kuchanganya hayo mkubwa.
Yes, haya majina.
Kaila na Kamra.
Yes, Kaila, Kamla.
Kamra, yeah.
Majina fulani hivi unique sana. Unayapata wapi haya majina?
Mara nyingi mi napendaga ku Google vitu, mara nyingi ku Google vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo imeniharibu mpaka majina ya watoto wangu. Mara nyingi naandikaga vitu kama Kaila, niliandika kitu kizuri, kitu kizuri na kikubwa. Kitu kizuri na kikubwa.
Na kikubwa ndo ikaja Kaila.
Kaila.
Na Kamla, Kamla ya mwezi.
Kamra ni mwezi. Unajua mwezi, moon. Moon Kiarabu ni Kamra.
Haya ni majina ambayo yana asilimia nyingi sana na definitely ni majina ya Kiarabu.
Yeah. Hata ukiangalia baba yao anaitwa Nuruddin Bilali Ali Mohammed Juma Al-Shadhir.
Yeah.
Umenielewa, tuna Uislamu fulani hivi nyumbani na familia na vitu kama hivyo.
Kwa ndani
Kwa hiyo majina fulani ya ambayo yana asili ya Kiarabu sana najua, Na watu wengi wanaaminigi, sijui kama ni sawa, watu wengi wanaaminigi Uislamu pia Uarabuni kuna Uislamu mwingi zaidi.
ya Kiarabu sana. Yeah, ni imani eh?
Ni imani na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini mwanangu Kamra ni kama mwezi kwangu.
Yeah.
Ananiangaza sana na ameniangaza kiukweli. Tangia amekuja ameangaza vitu vingi.
Vitu vimebadilika eh?
Hey, vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa. SHETTA, nataka leo uset the record straight. Kumekuwa na story nyingi sana ambazo tunakutana nazo kwamba anaitwa Kamra, yeah? Sio mtoto ambaye umezaa na Mama Kaila. Kutokana na situation ambayo ilikutokea kwamba it like mlizinguana na nini, huyu ni mama mwingine ambaye umezaa naye. Ina ukweli kiasi gani ni huyu mama mpya mwingine sio Mama Kaila?
Hamna, hizo ni story. Sijajua kwa nini. Unajua mimi hapa mmoja wa watu ambao nafikiri masaa ambao sipendagi sana personal lifestyle yangu ipo katika iko public sana na nini, lakini so far so good, huwezi kuikimbia hiyo.
Kwenye media?
Yani watu lazima watakufuata na vitu kama hivyo, nishakuwa SHETTA, lakini ni mama mmoja na Kaila.
Yes. Ni SHETTA tayari. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi vitu viko sawa kabisa.
Yani for the first time katika playlist leo niko na Ommy, nasemaje? Huyu mtoto nasemaje? Huyu mtoto ni mama mmoja na mamake Kaila.
Yeah, kizazi sana.
Yeah, ibaki imekuwa hivyo na iendelee kwa hivyo.
Kizazi sana.
Sawa.
Kuna mastori mengi kuhusiana na hiyo hapo, lakini so far kwanza turudi pale ambapo mwezi wa 10 ulienda Sweden kufanya show kule.
Yeah.
Experience ilikuwaje mzazi?
Well, hii ni mara ya tatu kama sio ya nne kwa Europe.
Yeah.
Mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni Norway, nilipiga Oslo, nikapiga na Bergen, nikarudi.
Yeah.
Kulikuwa na sherehe za miaka 50 na kitu hivi ya uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo umoja wa Tanzania na watu ambao wanasikia Kiswahili tukajumuika pamoja, ilikuwa very nice. Kwa hiyo kwangu hii haikuwa surprise sana. Hii show ilifanyika moja ilifanyika Gothenburg, nyingine ilifanyika pembeni kidogo ya ule mji wa Gothenburg. Zilikuwa mbili, zilikuwa nzuri. Unajua kuna ile mara kwanza mtu unafika unashangaa sana mataa na vitu kama hivyo, ushamba ushamba na nini, yeah.
Ushamba mwingi sana. Yeah.
Lakini mara nyingi tusio wanafiki wala tuseme kitu kibaya. Wasanii wengi kutoka nyumbani tukienda kule tunaimbiaga watu ambao mara nyingi wanasikiliza sana Kiswahili, East African community ile, kwamba Burundi, Rwanda, Kenya, umeelewa, Uganda kidogo ile ya.
Wabongo ambao wako kule. Community East Africa.
Na wale watu wana labda rafiki zao au family wameolewa na wazungu na nini, ndo unakuta kidogo kuna mix mix ya wazungu na nini, ya na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini tukipush zaidi unaweza ukaona tu unapiga katika nani kubwa zaidi na zaidi, umeelewa, yeah, vitu kama hivyo, yeah.
Yeah. Kizazi sana.
Lakini show ilikuwa nzuri, mimi nilipenda kwa sababu ilikuwa ni imeandaliwa vizuri na promoters wamejipanga na vitu kama hivyo, yeah, so good, yeah.
Yeah. Yeah. Hii show haijakuletea mafekeche kama ilitokea Dubai, eh?
Ya Dubai umejuaje? Well,
Dubai like na promoter kama alizima hivi.
Dubai kidogo ilikuwa sio sawa kwa sababu ni moja katika vitu ambavyo nafikiri Arrangement nimejifunza. Unajua katika kutembea ni kujifunza, umeelewa? Katika hizi kazi pia unaambiwa kuchafuka ni kujifunza. Kuna vitu hapa mwanzo nafikiri management havikuweka sawa, lakini pia siku wanasema bwana, special appearance club na nini na nini, amount yetu ni hii, tutaperform nyimbo mbili tatu, tutapiga picha na nini.
Amount hii hapa eh.
Lakini kulikuwa kuna utofauti kidogo kati ya mapatano ya kwetu na producer, I mean promoter na vitu kama hivyo.
Yeah.
So yeah, niligafrika kidogo, nilikuwa nimejisikia vibaya, down na vitu kama hivyo, lakini so far walilipa, though kumalizika amebaki hela ndogo sana.
Huko down. Wameshalipa mkwanja. Manake mwanzo ilikuwa ni kama vile ni unaenda umeshafika umeshafanya show na nini, alafu malipo hujalipwa na nini.
No, nililipwa
Down payment.
down payment. Sasa kuile kuimalizia ikaanza, oh, fanya kwanza na nini na nini, process ndefu na vitu kama hivyo, watu kati wengi nini, kumbe hela ishatoka sometime, yani unajua mtu kashatoa hela.
Process ni nyingi sana. Na nasikia kulikuwa kuna mtu kati.
Yani ilikuwa ni story ambayo inasikitisha, lakini nafikiri kutokana na kutojipanga na nini na nini.
Ni funzo kubwa pia.
Sasa hivi unajua kabisa, kama jana nimepigiwa simu, tupo katika maongezi ya New Year kwenda Oman. Kwa hiyo nimejifunza like down payment ni shilingi ngapi, hivi na hii na hii, ticket ziko ngapi, hoteli na nini unatakiwa ufanye, yani hizo transport, yani vitu vinakuwa vimepangika na vitu kama hivyo.
Wow. Kizazi hiyo. Na kabla ya kwenda kuperform kwenye show.
Kujifunza zaidi, unajua unapochafuka unajifunza.
Definitely.
Yeah, that's what it is.
Definitely. Kwenye shingo yako kuna tattoo.
Yep.
Imeandikwa vipi na ina maana gani?
Hii imeandikwa Kyla.
Kyla.
Kyla, kama ulivyosema ni kitu kizuri na kikubwa kwangu. Mi wakati niko primary shule, nilikuwa napenda, yani kitu ambacho nilikuwa na wish kwanza ni kutimiza ndoto yangu ya kuwa mtu ambaye kipaji changu kinasikika, kinasomeka na watu wananifahamu as a kuwa star.
Yeah. Yeah.
Yani mi hata shule pale Benjamini Boma niliposoma, yani nilikuwa ni star shuleni yani.
Hiyo ilikuwa ni wish. Tayari.
Akitokea SHETTA unajua kabisa, kitokea sijui kuna tamasha gani, yani mtu ambaye ana represent shule unajua kabisa ni SHETTA.
SHETTA. Yeah.
Watu watachana pale, watanini, umeelewa?
Yeah.
Ile yani kizazi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ndoto yangu.
Yeah.
2009 ikatimia. Nikaja nimefanya ile Mina Play na Mwana FA, Mina Play, Mina Play, ile ikanitangaza.
Yeah. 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 Ilikuwa B hits ile.
Ilikuwa B Hits.
Yes.
Original Vision alifanya Maneke kwenye studio fulani, remix ikafanyika B Hits, Pancho akagusa, and then kutoka hapo tukapiga piga mangoma mengine.
Kwa Pancho. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kurudi kwenye tattoo, ilikuwa napenda sana niwe na mtoto wakati mimi mdogo. Yani hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yangu.
Kitu ambacho ndoto yako.
Yani nasema siku nikiweza kuwa naweza kumlea mtoto katika njia yoyote, basi mimi nitapata mtoto na nitafurahi kuitwa baba nikiwa mdogo.
Na ndio maana ukaoa ukiwa na miaka 22.
No, ilikuwa ni miaka 20 nafikiri, kitu kama hicho, kwa sababu
Miaka 20 ya. Hujafikisha 25 ilikuwa.
ya ilikuwa 25 bado ndo Kyla amempata nikiwa na miaka 20, 21, kwa sababu sasa hivi ana miaka 5 6, then me I got 27 now, nafikiri naenda.
Yeah. Yeah.
Mzaliwa mwaka 1990 tarehe 16 mwezi wa 7, na Kyla nilimpata miaka 6 ya nyuma.
Yeah.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo I'm so happy.
Yeah.
Yani sasa hivi mimi na Kyla tukitembea, tukiwa kwenye gari, tukiwa tumetoka, ina enjoy. Yani ile ni faraja yangu, afu nafikiri moja hapana, ni moja ya ndoto yangu, yani kwamba yani mtoto anamjua baba yake, afu mtoto wenyewe amepata zali naye amekuwa star vile vile, unajua.
Ampishani sana. Yeah. Amesogea na nini?
Sometimes unaweza ukaenda sehemu, unaweza ukaenda sehemu akakukalisha, yani tupa picha na mtoto.
Umemrusha sana kwenye ngoma. Baba Kyla.
Yani unajua zile, unaona jamani, Kyla hebu tulia kwanza na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo I'm happy na mchangamfu.
Yeah. Yeah.
Umeona video zake Instagram, nikimpost anaongea, anaimba, analiamsha dude na vitu kama hivyo.
Yes, yes. Analiamsha, yeah.
Yeah.
Kamra naye vipi naye utamchora tattoo?
Kamra anaenda kuchorwa huku nafikiri.
Kwa hiyo kushoto na kulia kutakuwa kuna tattoo za wana.
Hapa kuna Kyla, hapa kuna Kamra. Kama tutapata mwingine atapigwa hapa. Maneno ya kuonekana ni vitu ambavyo nani, kwa sababu hata mkononi na tattoo nimeandika rest in peace mom, kwa sababu bi mkubwa wangu amefariki 2006, amezaliwa 1973.
Yes. Yes. Na sita, yeah. Yeah.
Umeelewa bwana, amefariki akiwa mdogo sana, lakini ni mmoja ambayo ni kumbukumbu yangu.
Yeah, yeah. Yeah.
Kwa hizi kumbukumbu mimi naziweka tu.
Yeah.
Yeah, na vitu kama hivyo.
Sawa, video yako ya Wale Wale ni video ambayo umelifanyia Dubai na ni video ambayo inaonekana ni most expensive sana, ina gharama sana na nini and stuff like that.
Oh yeah. Yep.
Umefuata zile trend ambayo kaifanya Fat Joe kwenye ngoma yake mpya, akafanya video Dubai, Cardi B kafanya video Dubai.
Oh yeah. Yep.
Experience ya kufanya Dubai ilikuwaje?
Kitu ambacho sitaki nikikumbuke kuhusiana na Dubai. Jamaa wako very, very, yani wako wanafuata sheria zao kwanza. Kwa Sababu jamaa alikuwa ananitisha huyu, unakwambia unajua zile zetu bwana, tutashuti posta pale, tukitoka posta tunaweza tukapiga hapa Selander Bridge hapa, unaonaje?
Kwa mnasogea hivi.
Mnasogea tu, umeelewa? Lakini kule you have to pay the government permit kwanza, ambao so chini ya dola 5,000 4,000 umo, yani sijui unanielewa, unanizungumzia milioni 8 hivi uilipe manispaa ili wakuruhusu kwamba bwana SHETTA, hicho ni kibali kwamba SHETTA unatakiwa ufanye video eneo hili hili na hili, na inaikuwa kwenye paper, na zile paper document mnatembea nazo as a agent, kwa sababu mimi nilikuwa nataka yeah, before video niitoe, ilikuwa hiyo ya Dubai ndio imenani, na nilikuwa nishamlipa Niki kwamba aje kushoot Dubai na kuedit yeah, fees yake.
Kibali cha serikali. Yeah. Hiyo ni kibali tu. Kuonesha. Atoke South Africa aje Dubai.
Kwa hiyo
Nasikia ilikwama hiyo, twende.
ilikwama, tutakuja hapo, lakini jamaa ilitakiwa akifika pale akutane na local company ili waweze kumassist katika vibali na vifaa vingine ambavyo watavyovihitaji ili tuweze kushoot.
Tunakuja hapo.
Kwa hiyo Niki kama Niki ye mwenyewe hawezi kwenda tu akashoot, lazima yani kwenye sheria lazima awe na mtu ambaye wenyeji wa pale wanaita local company pale ili waweze kufanya kazi ya pamoja.
Hiyo process ni ndefu sana. Wenyeji wa pale.
So Niki alishindwa of course, na hiyo story sijui umeipitia wapi kwa jamaa.
It is the baddest boy right here.
Kweli ni the baddest.
The MVP.
Kwa hiyo ikawa imetokea plan B pale, kuna Wapakistani nimekutana nao, ikabidi tufanye hivyo, wao ndo walipia hiyo nini. Yeah, story iko ndefu sana, lakini most expensive video nafikiri nimetoa pia pesa nyingi kwa ajili ya kutaka kupata kitu ambacho nakitaka, lakini mimi naamini kila kitu Mungu ana makusudi yake.
Ilibidi ni pesa nyingi sana. Yeah.
Sikuipenda video, let me be honest, alipo katika lenki yangu
Ya kuitaja kama video bora kwako.
pia kwa sababu vile ambavyo nimetaka haikuwa, lakini ingekuwa vile ambavyo mimi nataka tungeongea story nyingine, kwa sababu nilikuwa na manager wangu MX amekatazwa hata kupita.
Yeah.
Ilikuwa yeye unajua MX photographer na nini, ana vifaa vingi na nini, kwa hiyo achana na hiyo kurusha drone pale hamna katika sheria yao ya nchi.
Kuchukua behind the scene fulani hivi manini. Dubai hautakiwi kurusha drone.
Yani sasa yeye alipita nayo, wakamweka masaa 2 polisi kumhoji, ikabidi adeclare kwamba hii ni mbovu, naenda kuitengeneza.
Ilikuwa ni kwa
Hivyo tulitakiwa tudanganye kidogo kivyo, kwa sababu sheria zao ukirusha kwanza automatic hairuki, yani 2 minutes itarudi chini, alafu ita show zile codes nini, watakutrack, na ukikamatwa man almost 6-7 years kwenda nani, kwa sababu drone ishaleta matatizo makubwa katika airport ya Dubai pale.
Itaanguka. Watakutrack. Ni msala.
Kwa hiyo noma mzee.
Yeah.
Kwa hiyo tukafunga kama hivyo. Umeona hizo shot za drone zote ambazo zimepigwa humo ni za kununua online, na kuna shot moja watu ambao wachache sana walishtukia, Cardi B ameitumia kwenye ngoma yake ile, na mimi nimeitumia pia kwa sababu iko online.
Oh. Yes. Na ndo maana nimemention hapa Fat Joe amefanya video Dubai.
Huh?
Unaniwahi sana na vitu vingi. Sawa.
Nijua swala ambalo utakuja kuniuliza kwa nini umetumia shot moja. Ziko online na unanunua almost dola 300, 200, zingine ziko na vitu kama hivyo, unazichomeka katika video yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Director ambaye alitakiwa afanye naye hakufanya yeye. Matokeo yake ukaenda ukamlipa tena director mwingine, lakini huku tayari pesa ulikuwa umeshailipa. Hiyo pesa baadaye iliweza kuja kurudishiwa.
No, sikurudishiwa. You know Nicky is my guy, eh? Nicky my G, tunafanya kazi nyingi, na kusema eti video ya Dubai ndo video ya mwisho ilikuwa ni uongo.
Yeah.
I got this
Vumba.
Vumba, umeelewa, ameshoot Niki, tumechezesha chezesha humo, tumeongezea vitu fulani kwa sababu
Kwa maana imekuja imekuja kucompensate, imekuja kulipiza.
Dubai tulikuwa tume nani, nimemlipa tu kushoot na kuedit. Kwa hiyo kwenda kushoot Vumba ikabidi tuangalie ni budget gani inabidi iongezeke ili tuweze kumalizia mchongo, na tuna video zingine tatu zinakuja, tushashoot mbili, bado moja.
Yeah. Yeah.
Nafikiri in this week I'll be back to South Africa kumalizia makolabo kolabo, vitu viko vingi kidogo back to back, kwa sababu mashabiki kidogo wamelalamika sana.
Back to back vitu vinashuka. Yeah.
Unajua mimi ni mtu wa kuchill, mimi nafanyaga kitu ambacho nachojisikia kufanya, yani nikiamua kufanya hichi nafanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua Basi ni mashabiki ndo, bila mashabiki hamna SHETTA. Kwa hiyo inabidi ni acha waendeshe wao.
Waiendeshe brand ya SHETTA.
Kwa hiyo wanataka back to back, I'll give them back to back.
Oh yeah. Katika video pia ya Wale Wale kuna baadhi ya vipande vinamuonesha Kajala, vinamuonesha Wolper, vinamuonesha Idris Sultan.
Yep. Yep.
Lakini vile nikivifuatilia sana sio vipande ambavyo vimefanyika
Oh yes?
sio vipande ambavyo vimefanyika Dubai. Ilikuwa ngumu kukwea nao pipa kudondoka nao Dubai, ikaonekana labda vije vifanyike sehemu nyingine.
Since baada ya kufeli vitu vingi, plan B yenyewe ikawa inaonekana pia kufeli feli. Kwa hiyo ni plan C ambayo tukasema okay basi tutadondoka Bongo, tutapiga ile white background na nini na nini.
Da.
Kwa hiyo ikabidi nilipie tena location, nilipie camera hapa, nimlipe tena director ambaye ameshoot and scanner, ameshoot vile vipande.
Yeah. Yeah.
Ya tumefanya hiyo kitu.
Oh yeah.
So ndio maana nakwambia ni video ambayo imenicost sana, ili mradi tu ile video itoke iende, lakini now sitaki hata kumention nimetumia shilingi ngapi kwa sababu well yeah, since I got the connection.
Utarudi tena Dubai kufanya video?
Unajua kila siku ndio nakwambia kujifunza. I have a big connection in Dubai nowadays.
Yeah.
Watu wanasema hey, umetumia kiasi hichi hapa, unaweza ukalipia hapa na hivi, ukatumia kampuni hii na hii na nini, ukajikuta tu fresh hii hapa nani.
Wanakupa njia zile.
Lakini siamini sana kwa sababu jamaa government yao hiyo wanakuambia ni kuzunguruka, lakini ukienda straight unaumia mzee baba.
So mchezo.
Sio mchezo.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari mlikuwa mmeisha lipia, lakini tayari mpo ndani ya lile eneo. Kuna maeneo ambayo yamo mule ndani ya lile eneo pia mlikatazwa kushoot.
Desert.
Kwenye desert, yes, kwenye jangwa pale.
Da, hizo story mzee. Well, sijui nani amekwambia hizi story, lakini ni kweli tumelipia desert kushoot ndani, na kutokana na time na siku wakatukataza kushoot.
Dang.
Na we have a document tumelipa, tukabidi watu refund kidogo kwa sababu ilikuwa ni misunderstanding kati ya wao wa agent na wao wenyewe. Kwa hiyo tulikosa shot za desert ndani. Umeona tumeshoot na farasi bado ya mangamia, wangamia walikuwa hawajafunguliwa. Yaani vitu vingi ambavyo kama Mswahili sana unaweza kusema ah, jamaa nimepigwa ndele nini yani.
Vimetokea.
Umeelewa? Mbona yani mbona kama vitu huko huko fresh.
Ukaanza kuhusisha na dele. Havitokei sasa.
Yani kwa video ambayo niliipanga kuishoot Dubai ingekuja hapa.
Ulitaka iwe ni fire.
Sijui unanielewa, zile level za kina Fat Joe zile ndio ilikuwa nani, kona zinaruka drone, ngamia wapatikana kai 20, watoto wakali nini, jua nini, yani unajua vitu majengo yao, yani unyama, umeelewa?
Mikato hiyo. Watoto wa moto nini? Na yale majengo yao nini? Yeah.
Kwa hiyo but it's all good.
It's all good, definitely.
Mimi naamini katika Mungu. Mimi naamini katika Mungu na naamini kwamba kila kitu kinakuja kufutwa, umeelewa?
Yeah, definitely.
Yeah man.
Anyways, boys and girls, ladies and gentlemen, tupo na SHETTA kwenye show la Kibabe The Playlist. So SHETTA, right about now unabonyeza ngoma gani ya kwanza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Mimi napenda watoto wa kike sana, umeelewa? Kwenye video yangu mpya kuna watoto wa kike wengi sana.
Wengi sana, afu wa moto sana.
Wengi sana, wa moto sana na vitu kama hivyo. Kwa sababu wao pia ukiacha familia, ukiacha kazi na nini, lakini pia tunatafuta pesa ili tuenjoy na vitu kama hivyo, au sio? So mbaya wakinionyesha patikula zao pale kati nini na Major Lazer, si ndio? Yeah man, twende hapo. I mean, nigonge patikula.
The Playlist. Techno Phantom 8 kwa Legendary.